Sema hapana, kutokana na uwiano mzuri tulionao, kutokana na umoja tulionao, basi tunakupendekeza wewe kutoka kisiwani Pemba tena kaskazini uwe mwenyekiti wa kikao hiki. Nawashukuru sana. Nimejenga imani kubwa kwamba na wale wajumbe wote walio katika kikao hiki wamekubaliana na wenye viti hawa kuwa mimi niwe mwenyekiti wa kikao hiki. Sidhani kama kuna mjumbe ana mashaka hapa na kuwa mimi kwa mwenyekiti. CCM oye! Tumeitana kama viongozi au tukiwa viongozi, tumeona msimu umefika, na msimu ukifika aghalabu wenye msimu kujishughulisha, lakini tumeona kwa upande wa Zanzibar tuko kimya na tushafika katikati, tutakakaribia kumaliza. Sasa sio wenye viti tukakutana, tukasema ni vizuri tuione hii hali na baadaye tupange, halafu tuende kwa wenzetu. Tukikubaliana basi haya tuliyoyapanga tuyatumie kwa huu msimu wetu. Ndio lengo kubwa na madhumuni makubwa wa kikao hiki. Sasa mimi nimepewa kama kufungua, lakini mwenyekiti mwenzangu kama mimi atakuja kuwasilisha hayo tuliyoona sisi na huu mpango wetu. Tukikubaliana, nadhani kikao chetu kitakuwa kifupi sana, kila mmoja arudi kwenda kutimiza majukumu tulionayo. Na sasa hivi kwa hapa Unguja nadhani kuna majukumu ya uandikishaji wa daftari hamjaanza. Sisi Pemba tumemaliza na tunashukuru tumekwenda salama, na tunaweza tukasema tumefanya vizuri kwa sababu kulikuwa hakuna mkwaruzano, tumekwenda vizuri na mwingine kidogo tumepanda. Kwa hivyo hali sio mbaya sana. Nategemea na nyinyi Zanzibar, baada ya kikao Unguja, baada ya kikao hiki mkakae, mara baada mkishajua vizuri undani wake, basi tunaweza tukaondoka hapa.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Kaskazini, wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wenyeviti wenzangu, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kuchukua fomu ya kuomba ateuliwe kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kwa kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kwa niaba ya viongozi, watendaji na wanachama wa jumuiya zake kwa mikoa yote sita kichama, nayo heshima kubwa leo kusimama hapa mbele yenu kwa niaba yenu ili kuwasilisha tamko letu hili lenye nia na madhumuni ya kumuomba kiongozi wetu mpendwa, makamu mwenyekiti wa CCM, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwenda kuchukua fomu ya kugombea kuteuliwa kuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Rais wa Zanzibar sio mwenyekiti. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti.
Rais.
Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehema, mwenye kuumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kutukutanisha hapa leo hii kwa salama na amani. Kwa niaba ya wanachama wa CCM, jumuiya pamoja na wananchi wote wapenda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa wa mikoa na wilaya zote za Zanzibar, sisi viongozi wa chama na jumuiya pamoja na watendaji wa CCM wa Unguja na Pemba, leo tarehe 14 Juni mwaka 2015 tumekutana hapa kwenye ukumbi wa nyumba ya wazee Sebleni Unguja ili kutafakari, kujenga muhtasari wa uhai wa chama chetu. Kama tunavyofahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, mwaka huu 2015 tunakabiliwa na uchaguzi mkuu na kumchagua rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na madiwani. Huu ni uchaguzi mkuu wa tano tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa Tanzania hapo mwaka 1992. Aidha, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC tayari imeshatangaza ratiba ya uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Vile vile hivi karibuni CCM ilitangaza ratiba yake ya mchakato wa uteuzi wa wagombea wake katika uchaguzi huo pamoja na ule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ratiba hiyo imeanzia tarehe 3 Juni 2015 hadi tarehe 2 mwezi wa 7 2015. Hadi kufikia tarehe ya jana tarehe 13 Juni 2015, wakati idadi ya wanachama wa CCM waliochukua fomu ya kugombea uteuzi wa kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefikia 32. Lakini hakuna hata mwanachama mmoja aliyejitokeza kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya rais wa Zanzibar, hali ambayo inathibitisha kwamba wana CCM wote wa hapa Zanzibar bado tunaridhika na uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Hivyo sisi viongozi wa CCM wa mikoa na wilaya kwa kushirikiana na jumuiya zetu na watendaji pamoja, tunaona tunao wajibu wa kukutana ili kutafakari hali hiyo na kuipatia majibu. Kwa kuzingatia historia ya chama chetu na uzito wa mchakato ulioko mbele yetu, tumeamua kukutana pahali hapa, nyumba ya wazee Sebleni, ili kujikumbusha wajibu wetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, walinzi na watekelezaji wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 ambayo ndiyo chimbuko la majengo haya. Baada ya kutafakari kwa kina na Kupima kazi iliyoko mbele yetu katika kusimamia maendeleo ya wananchi, kudumisha umoja, amani, muungano wa Tanganyika na Zanzibar pamoja na mapinduzi yetu matukufu ya mwaka ya tarehe 12 Januari 1964. Kwa kauli moja tumekubaliana kumuomba kiongozi wetu mpendwa, makamu mwenyekiti wa CCM, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa mara nyingine tena ajitokeze kwenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kwa mgombea nafasi ya Zanzibar, nafasi ya rais wa Zanzibar katika kipindi kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hakika tunazo sababu nyingi za kumuomba afanye hivyo, lakini kwa ajili ya kuokoa muda ninaomba nizitaje chache kwa umuhimu wake, nazo ni kama zifuatazo. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein bado anakidhi vigezo na sifa zote za zinazohitajika na kwa mujibu wa katiba na sheria ya uchaguzi. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ameonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza nchi yetu na kusimamia kwa ufanisi mkubwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2010 hadi 2015. C, ana uwezo mkubwa wa kuunganisha Wazanzibari na kudumisha umoja, amani na amani ya kutana yenye mfumo wa umoja wa kitaifa kwa weledi mkubwa na kuwa mfano bora na wa kuigwa na mataifa mengine duniani. Ana tabia ya upole, mwadilifu, mwaminifu, mnyenyekevu kwa wananchi wa rika na jinsia zote. Hana makuu wala ubaguzi wa aina yoyote. Ni mpenda maendeleo na mwana mapinduzi halisi. Ni mwenye msimamo thabiti katika masuala ya msingi yanayohusu nchi na wananchi. Hayumbi wala hayumbishi. H, kuanzia tarehe 17 mwezi wa 11 2014 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 2014, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alitembelea mikoa na wilaya zote kichama hapa Zanzibar. Katika ziara hiyo, kundi kubwa la wanachama wa CCM walimuomba Dr. Ali Mohamed Shein afikirie kugombea tena nafasi hii ya rais wa Zanzibar kwa uchaguzi wa mwaka huu 2015. Kama inavyoeleweka, kama nilivyoeleza hapo juu, kwa hakika sababu ni nyingi, zinatosha tu kusema kwamba kwa maoni yetu Mheshimiwa Ali Mohamed Shein bado ni jembe la kujivunia. Tunaamini, tuna matumaini makubwa kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ataendelea kutuvusha na hakuna badala yake kwa sasa. Hivyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunamuomba atukubalie ombi letu hili la kwa mara nyingine tena achukue fomu ya kuomba kuteuliwa Kugombea kiti cha rais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi!